Bwana asifiwe. Tunafuatilia anga la familia, familia yako, familia yangu. Bwana asifiwe. Sijui mnanisikia watu wa Mungu. Jana Roho Mtakatifu alitupa mafunuo mazito sana, kama unafuatilia. Na ningeomba mna simu za kupangusa, masomo haya yanarekodiwa, yanarushwa. Sikiliza tena, rudia. Bwana asifiwe. Umepumzika nyumbani, chukua simu yako, rudia tena. Hivi jana Roho Mtakatifu alikuwa anasema nini? Ni mafunuo mazito yanahusu familia. Bwana asifiwe. Sasa mnenaji wetu wa kwanza tunaye, kama nilivyosema jana, tutakuwa na wanenaji mpaka tunamaliza kambi. Na jana Bwana amesema na sisi. Bwana asifiwe. Na unapodili na familia, unaihoji misingi mbalimbali iliyopandwa, unaihoji mizizi mbalimbali iliyopandwa, misingi iliyojengwa inayoleta madhara, madhabahu zinazoleta madhara, maagano yanayoleta madhara unayahoji. Lakini pia unaihoji hata historia. We unatakiwa kusimamisha historia mpya kwenye maombi haya ndani ya familia. Mungu atakusaidia, atakusaidia kabisa. Piga kelele kwa nguvu zako zote. Piga kelele, idai hiyo familia, idai kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vunja misingi. Nisema kwenye koo zetu, kwenye familia zetu wako mawakala wa shetani kabisa, wapo, wapo. Kama wapo, maneno wanayoyatamka yasiwe na uhai, siwe na uhai, madhabahu zao zisiwe na uhai kabisa. Huu ndio muda wa kuziteketeza. Yaani hapa fanya ukaguzi kila eneo, na ukiwa makini Roho Mtakatifu atakuwa anakusemesha na baadhi ya vitu. Sawa, atakuwa anakusemesha na baadhi ya vitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kagua mpaka majirani zako pale kwenye anga la unakokaa. Kagua. Mmenielewa? Kagua kabisa. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, kama hata familia yangu iko hapa, majirani, kama kuna jirani na madhabahu hapa, hapa kuna vitu anatamka tamka jirani hapa, yuko pale pale pale. Naomba Roho Mtakatifu nikamatie kwenye maombi haya. Naweza nisimjue, lakini wewe unamjua. Ni ukaguzi. Naweza nisimjue, wewe unafanya nini? Unamjua. Sio kila mtu ana amani na wewe, sio kila mtu ana amani na nyumba yako, sio kila mtu ana amani na uzao wako, sio kila mtu ana amani na watoto wako, sio kila mtu ana amani na maendeleo yako na nyumba na gari lako na maono yako. Sio wote. Ni wanadamu, mnapishana, lakini kuna madhabahu ziko zina utendaji. Sasa tunakagua kama kuna mmoja ameingia kichwa kichwa, ameitaja familia yangu kwenye maombi haya, atakiona cha moto. Ndio vitu hivyo. Mnanisikia? Kama kuna mtu amemtaja mume wangu, ametaja uzao wangu, kama kuna mtu amemtaja mke wangu kwenye madhabahu huko, kama kuna mtu ametaja uchumi wangu, kama kuna mtu ameshika anga la familia yangu, haiwezekani Bwana Yesu, ninalichukua. Ndio vitu hivyo. Vunja kabisa misingi mbalimbali, tabia, mienendo. Yaani Mungu hapa, sikilizeni jamani, Roho Mtakatifu anaugua kwa ajili ya haya mambo, na atatushangaza, atatushangaza tunapoendelea kuomba. Hoji mauti, hoji kila engo, hoji magonjwa, hoji ndani ya familia, hoji maono, hoji roho ya kudumaa, ihoji, ihojiwe, hoji kila dalili chafu unayoijua ndani ya familia yako. Tunaelewana? Halafu mara nyingi muelewe, Mungu anapokupa neema ya kushiriki maombi kama haya, anapokupa neema ya kushiriki maombi kama haya, maana yake kupitia wewe kuna kitu anataka kufanya. Ndio maana umewezeshwa kuja, umewezeshwa. Kuna kitu kupitia wewe Mungu anataka kufanya. Sijui unanisikia? Kuna jambo kupitia wewe Mungu anataka kulisimamisha. Kwa hiyo fuatilia na Mungu akubariki tunapoendelea kuomba. Amen. Nilifafanua jana jambo moja la muhimu. Nilisema hapa tunapodili na familia kuna yako mafungu mawili. Sawa? Nisema nilimtolea mfano binti huyu, na naomba tena ni ili tuende vizuri. Huyu binti, si ndio? Kimbia hapo. Unaona wengi tukisema familia anafikiri ni yule mtu aliyeoa ana watoto. Kwa hiyo mwingine haimuhusu. Hapana, wote tuna familia. Nikupa mfano huyo hapa ana mama, ana baba, sijui wazazi, dada, hao wote ni familia yake, lazima aidai humu ndani, si ndio? Maana nyingine ya familia kuna ile ambayo mimi sawa, na mke na watoto ni familia, lazima niishughulikie humu ndani kipekee kabisa, lazima kipekee nifuatilie, ni monitor kabisa miundombinu yote. Sawa kanisa? Sawa?
Sawa? Tunapeleka watoto maboarding barabarani, wanaenda shule, hatujui vitu gani wanapanda humo na unyemelezi. Sasa maombi kama haya ndio yanakagua kila hila kwa kina. Tena nitumie hili neno kwa kina. Unanisikia? Kwa upana, kwa urefu, na kila uharibifu utafikiwa. Amen. We taja tu mama yako kama yupo, mtaje, baba, wadogo zako, nani, anga la familia lote. Vunja misingi iliyokaa kwa muda mrefu. Ndio nafasi tumepata, na Mungu atakutumia. Amen. Mungu atakutumia. Jana tulipata, na fuatilia sana maelekezo please. Fuatilia sana unapo masomo haya yanakupa ujasiri na ufahamu wa kujua nini unafuatilia. Sawa? Sawa. Utadhibiti hapa matukio mbalimbali yanayojirudia ndani ya familia, roho mbalimbali, magonjwa, tabia mbalimbali, mienendo mbalimbali. Kuna vitu huwa vinatembea, utavidhibiti hapa wewe. Lakini pia unadai utukufu wa Mungu kurejea ndani ya familia, heshima ya familia yako ndio umewekwa wewe, utainuliwa wewe na wengine wote watafikiwa. Sasa nimlete mchungaji aje aweze kutuweka vizuri, alafu tukaomba. Karibu. Mungu akubariki.
Jamani, makofi tena kwa baba yetu anaporejea. Hebu zidisha tena makofi hayo kama makamanda wazuri wa Yesu. Haleluya. Hebu angalie tena jirani yako, mwambie kaa tayari tena siku nyingine. Mwambie utavuka wewe na utawavusha wengine. Mwambie utabarikiwa wewe na watabarikiwa wengine. Mwambie unayo funguo ya baraka kwenye familia yenu. Mwambie na huu ni uwanja wa mapambano. Sema, sema Bwana yuko upande wetu. Sema kama Bwana yuko upande wetu. Sema hakuna atakayesimama kinyume chetu. Sema saa ya ushindi ni sasa. Sema saa ya baraka ni sasa. Sema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta, amenipaka mafuta kwa ajili ya wengi kubarikiwa katika jina la Yesu. Weka makofi sana kwa Yesu. Haleluya. Hebu angalia jirani yako, mkumbushe, mwambie sheria ya kambi, mwambie hivyo hivyo, mwambie sheria ya kambi, mwambie acha kuzubaa, mwambie tena acha kuzubaa. Sema tukishangilia shangilia. Mwambie tukiimba imba. Sema tukitembea tembea. Sema tukipiga na wewe piga. Mwangalie, acha kushangaa, mwambie acha kushangaa. Haleluya kwa Yesu. Haleluya kwa Yesu. Thank you Lord. Mungu awabariki sana makamanda waliotangulia hapa. Unaingia kabisa, unaona mbingu zimefunguka. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Na mbingu ukiona zimefunguka unajua matokeo yake ni nini. Jamani amina, eh? Jamani amina. Unajua maombi kama haya, wewe kama una mpalo wako mzuri wewe vaa, una perfume nzuri pigia. Kwa sababu tunakuja hapa tunajua tuna uhakika na yale ambayo tunaenda kuyapokea. Jamani amina. Jamani amina. Hapa hakuna kupooza wala kunyongea nyongea kwenye sura, kwa sababu hakuna adhabu hapa. Hapa ni baraka za Bwana. Jamani amen. Jamani amina. Mwangalie jirani yako pale kama anatabasamu, mwangalie usoni, mwambie kama anatabasamu. Kama kidogo sura imelegea, mwambie wewe. Mwambie Yesu yuko hapa. Mwambie changamka, changamka, Yesu yuko hapa. Haleluya. Karibu tena katika maneno ya Bwana jioni hii, na niseme tena asante baba yangu mzuri kwa sababu ya nafasi hii ya kuwepo hapa nyumbani, Na tunambariki Mungu kwa mazoezi. Mimi kwangu hii kwenye kisomi tunasema is a practical theology, kwa sababu unaingiwa katika utendaji wa kutumia yale ambayo Bwana anakupatia. Jamani, amen. Kwa ni sehemu ya mafunzo na ni sehemu ya ukuaji pia. Karibu katika neno la Bwana. Siku ya jana tulikuwa tumetazama kuinuka kwa wafalme na makuhani katika familia. Kuinuka kwa wafalme na makuhani katika familia. Leo nataka tujifunze somo uwajibikaji katika nafasi ya kifalme na kikuhani. Uwajibikaji katika nafasi ya ufalme na kikuhani. Uwajibikaji katika nafasi ya ufalme na kikuhani. Na tuliangalia jana andiko la msingi, na nitaomba pale turudi tena kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana mlango wa 5, Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 na mstari tunasoma pale wa 9 mpaka wa 10. Maandiko anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10 anasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Na anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Sema hiyo sentensi ya mwisho, sema nao wanamiliki juu ya nchi. Maandiko hayasemi nao wamelala juu ya nchi, nao wamezubaa juu ya nchi. Hapana, hawa watu wanamiliki juu ya nchi. Na kupitia hapo tunapata sehemu ya pili ya ujumbe ambao nimesema uwajibikaji katika nafasi ya kifalme na kikuhani katika familia. Uwajibikaji. Sasa twende kitabu cha Mithali mlango wa 29 na mstari wa 2. Mithali mlango wa 29 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi: wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Anasema tena, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Ninapoendelea kukupa mwanga hapo, hauwezi kuwa na amri pasipokuwa na nafasi ya utawala. Ili jambo naomba likae kwenye moyo wako. Haiwezekani ukawa na amri, unaamrisha mambo yaweze kutokea, unaamrisha mambo yaweze kufuatwa kama hauna nafasi ya utawala. Na hiyo ni kweli katika ulimwengu wa roho na ni kweli katika maisha ya kawaida hata ya kimwili. Haiwezekani kiongozi yoyote ama mtu yoyote akasimama hapo akaanza kuwaamrisha kwamba wafanye kitu hichi ama kitu kile. Swali la kwanza utakalouliza, utamwambia wewe unaniamuru nifanye hichi, wewe ukiwa kama nani? Maana yake ukisema wewe ukiwa kama nani, unauliza nafasi. Maana yake hakuna utawala, hakuna amri inayoweza kutoka pasipokuwa na nafasi. Maandiko yanasema mwenye haki huyu akiwa na amri yako matokeo, anasema watu hufurahi. Lakini asiye haki akiwa anatawala, matokeo ni kwamba watu huugua. Ninapoendelea hapa, natamani uendelee. Tunapojifunza unapata nafasi ya tafakari ya anga lenu la familia na yale mambo yanayoendelea. Watu mmoja akawahi kusema, mabaya yanapotokea sio kwa sababu wabaya wameongezeka. Anasema mabaya yanatokea kwa sababu watu wema wamekataa kuwajibika. Yako mabaya yanatokea si kwa sababu wabaya wamekuwa wabaya sana. Anasema mabaya yanaendelea kwa sababu watu wema wenye majibu, watu wema wenye masuluhisho wamekataa kuwajibika. Twende kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10. Lengo tunaweka hapo ya kwamba hauwezi kuwa na amri kama hauna nafasi ya utawala. Yeremia mlango wa kwanza na mstari wa 10. Nataka macho yako yakae vizuri tunapoangalia hapo.
Yeremia 1:10, maandiko yanasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Anamwambia ili kung'oa na kubomoa na kuharibu, anasema na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Anaelezwa, angalia, nimekuweka Yeremia juu ya mataifa na juu ya falme, na anaelezwa lengo la kukaa katika hiyo nafasi. Lengo ni nini? Anaelezwa wajibu, anaambiwa kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga, kupanda. Hajawekwa kwenye hiyo nafasi ili aweze kunywa soda. Hajawekwa kwenye hiyo nafasi ili apige stori. Kila nafasi ina wajibu ndani yake. Amewekwa juu ya mataifa, amewekwa juu ya falme, na ameambiwa lengo lako ni moja: ng'oa, bomoa, jenga, panda. Maneno haya yanapata reflection nzuri kitabu kile cha Waefeso mlango wa pili. Kitabu cha Waefeso mlango wa pili na mstari wa 6. Waefeso mlango wa pili mstari wa 6. Hapa ni moyo wa ujumbe huu. Nataka uzame ndani yako na upokee kile ambacho ni sehemu ya leo. Maandiko anasema Waefeso 2:6, anasema akatufufua pamoja naye. Naomba nisaidie wewe mwenyewe kwa sauti yako. 1, 2, 3, emsema akatufufua pamoja naye. Sema, emsema mpaka hapo nimeishinda mauti. Sema, emsema tena kwa sauti, sema mpaka hapo nimeishinda mauti. Emsema akatufufua pamoja. Sema akatuketisha pamoja naye. Sema katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Aha. Sasa akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kuketi ni alama ya utawala. Kuketi ni nafasi ya kumiliki. Tunataka tustadi hapo hapo tulipoketishwa pana sifa gani? Waefeso 1:21. Swali unalo kichwani, hapo nilipoketishwa pana sifa gani? Waefeso 1:21. Okay? Emsema juu sana, emsema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Sema akavitia vitu vyote, emsema chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Emsema kwa ajili ya kanisa. Ongea tena, sema kwa ajili ya kanisa. Mwambie jirani yako, mwambie kwa ajili yako wewe. Emsema kwa ajili yangu mimi. Aha, emsema ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Sasa naomba nikutazamishe, hauwezi ukapewa mamlaka, ukapewa amri ya utawala kama una nafasi katika ulimwengu wa roho. Yeyote aliyeokoka sio mtu wa kawaida. Mapepo yanajua, wachawi wanajua, na majini yanajua, na badiliko linaanza wewe ukijua. Maandiko yananiambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Swala sio Mungu anakuonaje. Swala sio maandiko yanasemaje. Swala wewe mwenyewe muhusika unajionaje? Unaposikia habari za mizimu, wewe unajionaje? Unaposikia kuna mamlaka, kuna waganga, wewe unajionaje? Unaposivamia na kuanza kuwaambia achia familia yangu, wewe unajionaje? Sikiliza, kuna mtu anaweza akawa anakemea namna hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaani hata shetani akikuangalia anasema huyu hajajielewa na hajajua.
Anaonekana bila shaka na bahatisha. Wewe una bunduki iko hapa, adui yuko mbele yako, tena inawezekana ameshika jiwe, wewe una bunduki, lakini yule kila akikusogelea hivi na jiwe lake, wewe na bunduki yako unarudi nyuma namna hii, unarudi nyuma. Anakwambia huyu inawezekana nikamchapa pamoja na nini, na bunduki yake. Kwa sababu gani? Hajaelewa nguvu aliyonayo. Unatamani kuleta mabadiliko ya kweli katika anga la familia, inaanza na kuelewa nafasi ulionayo katika Kristo Yesu, huyu aliyekufanya wewe kuitwa mfalme na kuhani. Na maandiko anasema hawa watu sio kwamba wamelala, wanamiliki juu ya nchi. Sema wanatawala juu ya nchi. Sema maana yake ukishapewa nafasi, wajibika katika nafasi yako. Usipowajibika, shetani umempa nafasi, na akipewa nafasi uharibifu utatokea. Anafanyaje? Anaua, anachinja, anaharibu. Anaua, anachinja, anaharibu. Akichinja, akiua, akiharibu, ni kwa sababu amepewa nafasi. Hebu angalia jirani yako, mwambie ukilala umempa nafasi. Mwambie usipokuwa na mamlaka na ukaitumia mamlaka yako, toa nafasi upande wa pili. Sema ninaelewa nafasi niliyo nayo. Sema. Sema nimeinuliwa sana. Sema mahali ambako nimeketi katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho. Sema ni juu sana. Sema kuliko falme. Sema hiyo neno, sema kuliko, sema kuliko, sema nimewazidi viwango, sema nimewazidi viwango. Sema nimewazidi mbinu, sema nimewazidi mkakati, sema nimewazidi kidhabihu huu. Sema hata wamwage damu, hata wanuize, hata waweke irizi. Sema niko juu sana. Sema niko juu sana. Sema na kwa sababu hiyo mimi nimesimikwa kama mfalme na kuhani. Sema mdomo wangu sio wa kawaida. Sema imeandikwa, nina uweza, nimebeba uweza katika kinywa changu. Sema mauti na uzima vi katika uweza wa ulimi. Sema mdomo wangu unaweza kufisha na unaweza kutoa uzima. Haujaongea bado, sema tena, mdomo wangu unaweza kufisha na unaweza kutoa uzima. Sema hiyo mamlaka sijajitafutia. Sema imekusudiwa. Sema imepangwa ya kwamba iwe namna hiyo. Sema ndani ya familia. Sema wako wengi hawajaokoka. Sema wako wengi hawajaokoka, ile nuru haijawafikia, lakini Bwana aliye hai ameileta kwangu. Yeye amenichagua, watake wasitake. Sema mimi ni Yusufu wao. Haujaongea bado, sema mimi ndio Yusufu wao. Wako wasionielewa, wanadhani nimechanganyikiwa, lakini wataelewa baadaye. Sema wataelewa baadaye. Sema wataelewa baadaye. Sema wataelewa baadaye. Sema nami nimelijia anga la familia katika majira kama haya, ili kufungua wale waliofungwa, wale walioteswa. Sema nimepakwa mafuta kutangaza jubilei, kutangaza jubilei, kutangaza uhuru wa Bwana, kutangaza uhuru wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. La susieteli abaus la masita nara dosi amande sias rikado siketori amande yamasi yama. Nataka ujielewe katika nafasi ulioko.
Hebu sema najielewa leo kwa jina la Yesu. Sema najielewa leo kwa jina la Yesu. Hebu sema hata kama nina nguo moja, nina mamlaka rohoni. Sema nina mamlaka rohoni. Sema naongea kwa ujasiri. Mapepo yasikie, waganga wasikie. Sema waganga wajue umetokea wokovu, umetokea wokovu, hatimaye umetokea wokovu katika familia, katika familia, katika familia. Sema niko juu sana. Sema niko juu sana. Sema kuliko. Sema kuliko. Sema mpaka hapa wameshashindwa. Maana kama wangeweza ningekuwa chini yao, lakini Bwana anasema niko juu yao, niko juu yao. Sema wako chini yangu. Oh, wako chini yangu. Ndiyo maana nimepewa mamlaka ya kukanyaga. Maana yake wako chini yangu, maana yake wako chini yangu. Ndiyo maana na wakanyaga. Sema na wakanyaga, na wakanyaga. Hawatainuka, hawatasimama, hawatapumua. Na wakanyaga. Sema ninaelewa. Sema ninaelewa. Ninayo amri. Sema kwa sababu ninayo nafasi. Sema ninayo amri kwa sababu ninayo nafasi. Ninayo nafasi. Sema hii nafasi imewekwa kwa dhabihu bora ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Sema kafara zao hazifui dafu, kafara zao hazifui dafu, kafara za watu, kafara za wanyama hazifui dafu. Damu ya Yesu hata leo inanena mema, imetolewa mara moja. Wao wanatoa kila mwaka, wanatoa kila siku, maana yake hazijakamilika, lakini toleo ni moja la damu ya Yesu hata leo laweza okoa, laweza komboa. Sema ninaelewa. Wako wengine kwa sababu ya kutokujua wakaipeleka familia kwa hao waganga, wakachanja chale, wakatoa sadaka. Sema ndiyo maana Bwana anajua ya kwamba wako wengine lazima niwabebe, lazima niwafungulie mlango. Ndiyo maana akanipa nafasi ya kikuhani. Maana yake naweza kuipatanisha familia yangu na Mungu naye muamini mimi. Hata kama walikosea, ila wanaweza kupata msaada kupitia mimi. Ndiyo maana naweza itia damu ya Yesu ikatoa rehema, ikatoa rehema, ikatoa rehema kwa wale mateka, kwa wale mateka. Halafu nikawatangazia kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao katika jina la Yesu. Weka shangwe kwa Yesu wako akupenda. Radosi babas ramanda ramasohurias. Kuna mtu anasema pastor, hujajua walipeleka waganga. Pastor, hujajua walichinja wakaweka chini ya lile shamba la familia na ile nyumba ya familia, wakaweka zindiko. Ndiyo maana hujapewa nafasi moja, umepewa nafasi ya kikuhani na nafasi ya ufalme peke yake. Maana yake unaanza na kumwambia Bwana, hawajakujua lakini mimi nimekujua. Hawajakuelewa lakini mimi nimekuelewa. Sasa nakupa mwaliko, ya kwamba uje na uwatetee hawa. Damu yako imenifanya niwe kuhani, niwe mfalme. Naomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya hiyo damu iliyo bora kuliko damu aliyozindikia, kuliko damu aliyochanjia. Sasa damu yako iharibu haya maagano, iharibu haya maagano. Na naomba nikwambie, huyu Mungu wa madhabahu yuko mahali pote, yuko mahali pote. Unamuita hapa Tanga wanafunguliwa, unamuita hapa Kigoma wanafunguliwa, unamuita hapa Morogoro wanafunguliwa. Huyu Bwana yuko mahali pote, yuko mahali pote. Nao utasikia habari Oria Karabaya, nao utasikia habari ya kwamba yule mchawi ameanguka. Utasikia habari ya kwamba ule mti umedondoka, kwa sababu Mungu unayemuita yuko mahali pote. Sema Bwana uko mahali pote. Sema na kuita hapa na wewe unaonekana kule. Sema hakuna umbali wala mipaka ya kijiografia kwa habari ya maombi. Sema maombi yanavuka, maombi yanapenya katika jina la Yesu. Hebu naomba kwa dakika moja nikupe lugha ya kubomoa madhabahu. Naomba ukae kidogo. Nataka nikupe lugha unayotumia katika kubomoa madhabahu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Waamuzi 6:25. Thank you Holy Ghost. Waamuzi 6:25, maandiko yanasema hivi. Sema sauti, sema ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7. Aha. Emsema ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Emsema ukaiangushe. Hii ndizo lugha ambazo tunazitumia. Kwa ukisikia angusha, usio ukasema ni mambo gani haya. Angusha maana yake tunavua utawala, unadondoka huo. Jamani amina, jamani amina. Na unayafanya hayo ukiwa unajua nafasi ulio nayo ulimwengu wa roho. Haufanyi kama mtumwa, unafanya kama mtawala. Jamani amina, jamani amina. Unafanya kama mtu mwenye mamlaka. Hebu rudia haya maneno, sema nimepewa amri na mamlaka ya kukanyaga na nge. Sema na nguvu zote, wala sio chache wala sio kidogo wala kiasi. Hebu sema nguvu zote za yule adui. Hebu sema wala hakuna kitu kitakachonidhuru. Maana yake unapigana ukiwa na ulinzi ndani yake. Jamani amina. Ni kama umevaa bulletproof, imekaa namna hii. Unaingia uwanja wa vita, unashuti, lakini pia wakirusha havikupati. Kwa nini? Kuna ulinzi ndani yake. Kwa hiyo bomoa ukiwa na ujasiri ya kwamba watarusha silaha haziwezi kufanikiwa, watatamka maneno hayawezi tokea. Jamani amina. Orabokosia mayanda reahosia. Emsema kila silaha. Emsema kila silaha. Emsema ni kila silaha. Sema sio baadhi. Sema kila silaha ya kichawi, ya kiganga, ya kimanuizo, kila silaha itakayofanyika, sema haitafanikiwa. Aya, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Hebu sema nashindana nikiwa na ulinzi ndani yake. Sema napiga nikiwa na ulinzi ndani yake. Sema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Sema na kila ulimi, kila ulimi. Shika hapa, sema kila ulimi, kila matamko waliosema hawaolewi, hawasomi, hawajengi, watakufa. Sema kila ulimi Unahukumiwa leo kuwa mkosa. Sema wamekosea, hapa sio mahali pake. Wamekosea, wamekosea, hapa sio mahali pake, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninashindana na ujasiri, siwezi kudhurika. Ndiyo maana ninavamia kambi yao nikiwa ninajua hakuna hata kimoja kitakachonidhuru. Sema amehakikisha Bwana hiyo. Sema amehakikisha Bwana hiyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninaelewa ya kwamba malaika wa Bwana wamewazingira wale wamchao na kuwaokoa. Sema niko hapa na jeshi la malaika. Sema ninavamia ile madhabahu na jeshi la malaika ambao wamenizingira, ambao wamenizingira. Sema leo ni leo. Sema kama aishivyo Bwana, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Yeyote asimamaye anaanguka, anaanguka. Yeyote asimamaye, kila vikao walivyoweka kwa ajili ya watoto wetu, sema imeandikwa, uzao mwenye haki utakuwa hodari duniani. Sema imeandikwa, sema imeandikwa. Sema na huu ni upanga wa Roho, hakuna awezaye chezea uzao wa mwenye haki, kwa jina la Yesu. Wale waliosema watoto wake wafaulu, hawatafika mbali, tunajibu leo, imeandikwa, uzao mwenye haki utakuwa hodari duniani. Sema sio kwenye mtaa, sio kwenye kata, sema duniani. Sema watoto wangu wana mguso wa dunia. Ndiyo maana namuona shetani anavyopambana. Sema anajua baraka waliobeba watoto, na leo hapewi nafasi. Waliokuja kwa njia moja watakimbia kwa njia saba. Sema wanakimbia. Ongea vizuri, wanakimbia. Sema uzao mwenye haki. Sema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Sema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Sema wamejipanga kuchukua damu kwa njia ya kuharibu mimba. Sema wao pia hawatabeba hiyo damu, hawatabeba hiyo damu. Wanapigwa stop. Baradosia babariandos rapayanda rabayandi sias. Heri uliyezaliwa na kuokoka, heri wewe uliyeokoka, maana msaada umewafikia nyumbani kwenu. Baba yako ameuona msaada, watoto wako wataona msaada, mama yako ataona msaada. Walevi choka mbaya, huo ulevi unaondoka. Wale walevi choka mbaya wanaolala vilabuni, hiyo roho inadondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe utasikia wameacha ulevi, wameenda shambani kulima. Wameacha ulevi, wameenda shambani kulima. Yehova yuko upande wetu. Rikatayanda rabausa rakatayanda rabayarosh rikatayanda rabayosia. Makamanda wa Yesu, nyosha mkono wako, sema saa ya wokovu ni sasa.
Haujaongea bado. Sema saa ya wokovu ni sasa. Ya wokovu ni sasa. Bwana ametawala katika anga la familia, na wote waliosogea katika anga la familia wote wanaanguka. Na waangusha leo, na waangusha leo. Sasa hapa tunaposema tunawaangusha, unaangusha kwa mikono yako, unaangusha. Na wakati ujue wanaanguka kweli, lazima uwe unaelewa wanaanguka kweli. Tukisema wanapigwa, wanapigwa kweli. Tukisema wanachomwa, wanachomwa kweli. Rakatayanda rabaya, rakatayanda rabaya. Sema Bwana, asante kwa nafasi, asante kwa mamlaka. Leo kwa jina la Yesu naangusha madhabahu. Haya, anguka madhabahu, anguka, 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 anguka madhabahu, anguka, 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 angusha, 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 angusha hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, anguka, anguka. Hebu sema anguka hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. Nikisema hiyo madhabahu, sema anguka. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, huo uchawi, huo uganga, hiyo madhabahu, anguka, anguka. Haya, angusha, anguka, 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 anguka. Iwe Dodoma, iwe Tanga, anguka, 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 anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka, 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 anguka. Shikorobo ya. Nyosha mkono wako kwa Yesu. Uhalali wa kipepo huletwa kwa njia ya damu na unabatilishwa kwa njia ya damu. Mwenye damu kubwa ndiye anayetawala, na wewe una damu kubwa, wewe ndiye unatakiwa kutawala. Radosia, sema Bwana Yesu, nasimama kama kuhani, iangalie familia yangu, waangalie hawa wazee, waangalie wa baba hawa, hawajakujua wewe, wakaipeleka hii familia kwa miungu mingine kwa njia ya damu, wakawa na uhalali wa kutawala. Lakini Bwana, mimi kuhani wako nasimama kwa niaba yao, nasimama kwa niaba yao, ninaitia damu ya Yesu inayowatetea wanyonge, inayowatetea wasiojua. Naitia damu ya Yesu kwenye anga la familia, damu ya Yesu kwenye mazindiko yao, damu ya Yesu kwenye vichuguu vyao, damu ya Yesu kwenye miti yao, damu ya Yesu kwenye madhabahu zao. E Bwana, e Bwana, ninaomba utawala wa Bwana, utawala wako uchukue hatamu wale makuhani na sala zao nazifuta, nafuta. Sasa tunaingia kuchoma na kufuta. Nataka uingie unasema choma futa, choma futa, choma futa. Ingia kazini kamanda. Haya, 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 haya.
Choma, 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 futa, choma, futa, choma, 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 choma. Rakayada, rakayada, wewe choma, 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 vinaungua, wewe choma, wewe choma. Wewe choma, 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 choma. Rakayada, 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 rakayada. Choma, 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 choma. Riabayadara. Choma, choma. Wakati unatembea, wakati unatembea, wewe choma, wewe choma, wewe choma, wewe choma. Rakayada, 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 rakayada. Ayayayayaya, ayayayayaya. Wewe choma, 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 choma. Rakayada raba, rakayada rabaya, sayabayadaya, rakayada rabaya. Achoma, nachoma, nachoma irizi zao, nachoma vichuguu, nachoma vitambaa vyao, nachoma maunganiko yao, nachoma, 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 nachoma yale maashera, yale maashera, yale miungu yao, inachoma, inachoma, inachoma. Rakayada, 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 yakaraba. Choma, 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 choma. Iyadaraba, iyakaraba, iyarabaya, inachoma, wanachomwa, wanachomwa, wanachomwa. Rakayaba, rakayaba, rapayadaya, rakayadaya, rapayadaya. Nachoma, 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 nachoma. Hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho. Karayaba, Shayabaya, Rapayadaya, Rapayada, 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 Rakayaba, Rakayaba, Rapayada, Rakayadaya, Shabababa, Rajabara.
Mara pasata. Unarejea, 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 unarejea. Hakuna mateka, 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 hakuna mateka,
Hakuna leo, hakuna hata mmoja, hakuna leo, hakuna leo, hakuna leo, hakuna leo. Sema hakuna leo. Hakuna, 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 hakuna mateka. Nakataa, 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 nagoma, nagoma, nakataa, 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 nakataa. Shioriaba, shioriabaya, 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 rakatayadea, rakayabaya, rakatayabaya, shabayadaraya. Nakataa, hakuna mateka, hakuna mateka, hakuna mateka, hakuna mateka. Nakataa, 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 nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo. Wanafunguka wale wajomba, hakuna, hakuna mateka, hakuna.
hakuna mateka, hakuna mateka, hakuna mateka.
Nakataa, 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 nakataa.
Ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia kuna uzima, ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia hakuna mateka, hakuna mateka, hakuna mateka, hakuna mateka.
Kuna uzima Baba Shuru, uzima, uzima. Hakuna mateka. Nakataa, nakataa, nakataa.
Rababababa, tarabababa, choma moto,
Rakatayada, rapayadaya. Hakuna. Haya, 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 choma, haya choma, haya choma, haya choma, haya choma. Sema moto, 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 choma, moto,